Na yasiwe bure maneno yako ambayo Bwana umesema nasi katika siku tatu, yakazae matunda ambayo katika matunda hayo jina lako litatukuzwa, na yakazae matunda ambayo ufalme wako utajaa. Na ni kwa utukufu wako tunajiweka wakfu tena mikononi mwako katika kipindi hiki ambacho ni cha kuhitimisha, twajiweka wakfu mikononi mwako, tukisii rehema zako, tukisii mkono wako usioshindwa uwe pamoja nasi, na Roho Mtakatifu ukatuhudumie jioni ya leo. Wale malaika ambaye Bwana umekuwa kuwaachilia kwa ajili yetu waweze kuitenda kazi yao katika utukufu wako wewe Bwana. Nasi tuko tayari kutoka katika kile ambacho Bwana umekusudia kwa ajili yetu jioni ya leo, nasi tuko tayari kupokea. Ni katika jina lako Kristo najitisha chini ya mkono wako na chini ya uweza wako Bwana, ukanitumie kama chombo, na kwa utukufu wako Baba yakatendeke yale uliyoyakusudia wewe. Ni katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tukae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu, tunaingia kipindi cha mwisho ambacho tunatamani tungejenga vibanda lakini inabidi tuwe na tamati ambaye ndio leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vilivyoendelea na watumishi wote ambao waliosimama. Ila Edward, umenikumbusha mbali sana jioni ya leo. Umenikumbusha Injili ya Masaini. Yaani wewe ni Masai kweli kweli. Yesu aliambiwa ni Mwisraeli wa kweli kweli. Wewe ni Masai kweli kweli, maana hiyo ndio hali halisi tulikuwa tunakutana nayo kule Masaini. Lakini nimejifunza kitu kipindi hicho tukifanya injili ya namna hiyo, kumbe ni maandalizi kama alivyokuwa anasema. Ni maandalizi ili nije nikakae sasa niwafundishe watu waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wenu wa kuweza kusimama kuyafanya hayo, kwa sababu mimi nimepita huko. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Umenikumbusha vitu nilikuwa nimeshasahau na kusahau. Ninakumbuka kuna nyumba moja kwanza walikuwa wanazungumza, nafikiri darasani niliwashuhudia, sikumbuki darasa gani. Lakini kuna siku moja tulienda huko Masaini, lakini sasa tulikuwa tunaenda ndani ndani. Sasa wale Masaini wa mjini mjini, sio mjini ni vijijini, lakini ndio kama mjini kwao. Wanajua jua vitu. Wana mambo mazuri, yani wanaweza wanaishi sawa sawa vizuri. Sasa wakawa wanajiuliza, mimi walikuwa wananiita mzungu. Wanasema mzungu atalala wapi? Mzungu atalala wapi? Kwa sababu kumbe wao wanajua tunakoenda ni wapi. Mimi sijui tunakoenda ni wapi. Ndio tulienda kukutana na hayo alikuwa anasema nani. Kwa hiyo wakahangaika, siku walikuwa wanakuja kutufuata saa 8. Tunashangaa mpaka saa 10 hawaji. Nauliza sasa hawa watu tulikuwa Mererani sasa, ndio tuende huko ndani ndani. Na hao Masai wenyewe walikuwa wanakaa Mererani. Wakati sio Mererani kwenye mawe, lakini kijiji karibu na hapo Mererani. Ndio wakaja. Pick up ilikuwa imeshona magodoro, yani sasa godoro la nani? Mimi mzungu nitalala kwenye godoro. Maana kilikuwa inasumbua, nitalala wapi kutokana na mahali ambapo tunaenda. Tukaenda bwana. Tulipofika kule hiyo nyumba, mimi nilipokuja kugundua tu, kwa sababu kulikuwa na dada mmoja ambaye ndio alikuwa ni kama mwenyeji wetu kule Mererani, ndio walikuwa wanazunguka naye. Ndio akanielezea sasa hiyo ambayo ndio nasema walikuwa wanauliza mzungu atalala wapi. Ndio wakanunua godoro, nikasema silalii godoro, mahali watu wengine watalala ndio hapo mimi nitalala. So tukafika huko, ni kweli hamna choo, hamna chochote. Kuoga msubiri watu wote walale. Na injili tulikuwa tunaipiga usiku, maana mchana jioni ukute wa Masai, jioni wa mama wanaenda kukamua maziwa. Ukisema unaenda kuhubiri saa 10 sio 11 upati mtu, wanaenda kukamua maziwa yao. Kwa hiyo usiku saa 2 ndio tulikuwa tunaanza kazi usiku. Kwa hiyo mpaka kuja kulala ni saa 6 usiku. Ndio saa hiyo saa 7 saa 8 ndio mkaoge. Wakati hamna mtu, maana hakuna bafu, hakuna chochote, ndio muende mkaoge huko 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 kwenye majani majani huko alikokuwa anasema Edward. So tulikuwa katika mazingira haya. Cha kuchekesha zaidi sasa ni nyumba tulikuwa tunakaa. Ni kajumba kadogo jamani, yani hata hapa ni pakubwa. Lakini ina bedroom, ina vyumba vitatu. Yaani ni kadogo lakini vyumba ni vitatu. Ndio shangae vyumba vitatu vinatokaje na eneo dogo kama hili. Kwa hiyo chumba kimoja wakawa wanalala wenyeji ambao ndio tulilala kwao. Hapo hivyo kiingia tu ndio jikoni hapo wameweka mafiga, alafu ndio mlango hivi ndio sisi sasa tunaingia kulala. Sasa kitanda shuhudia ni kile kichaja cha kuanikia vyombo kile. Alafu kichaja chenyewe ni size ile ile, size kama hii meza hivi. Kwa hiyo kichwa uweke pale, maana utafikia hapo kwa nini utajua mwenyewe. Kwa hiyo tulilala miguu inaning'inia.
Hakuna godoro, hakuna chochote. Alichokuwa anazungumza tena, afadhali unasema ngozi. Sisi tulilalia fito tupu. Yaani ni miti tupu imewekwa hapo hivyo. Hakuna cha nini wala cha. Alafu sasa ushangae sasa usiku madirisha ndio hayo matundu anayosema size ya hii balbu ndio dirisha. Alafu sasa usiku sasa kujisaidia hakuna kutoka nje, maana kuna wanyama huko. Mahali hakuna nyumba, kuna wanyama. Mkishaingia ndani hakuna kutoka nje. Sasa wanajisaidia wapi? Usiku huo tuliona tu mmoja akatoka hapo hapo jikoni hapo. Alichokuwa anasema Edward ni kweli. Sifikiri injili ni mchezo. Nione nimesimama hapa sasa nakuandaa. Usiende huko ukaenda ukakimbia. Edward, Mungu akubariki sana. Kweli. Amenikumbusha, amenipeleka mbali sana. Hapo kwenye mafiga ndio naenda kujisaidia. Haja kubwa. Na kesho ndio mtapikiwa chai hapo. Chumba tulichopo sio kwamba ni chumba kuna mlango wa kufunga. Hakuna mlango wa kufunga. Kwa hiyo unaona kila kitu. Injili ya Yesu Kristo lazima ifikie kwa wale wasiofikiwa. Na tuliwafikia mpaka kwenye kituo. Alafu sasa we Edward ni Masai, unafahamu. Wamasai hawamsikilizi mwanamke. Mwanamke hana nafasi ya kuzungumza kimila. Lakini ndio mimi mwanamke nilihubiri mpaka mwenyekiti wao, mwenyekiti wa mila, walikuja usiku. Na timu hiyo kama mfalme wakaja, wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaokoka. Kwa hiyo tuliipeleka na mbuzi wangu yuko huko mpaka leo sijamchukua. Miaka na miaka wakanipa na mbuzi. Tulikula za huko, lakini wakanipa mmoja wa kumleta nyumbani. Sasa sikuweza kwa sababu ulikuwa usafiri, sikuenda na gari, nilikuwa nimeenda hivyo sikumbeba. Mpaka leo sijamrudia yule mbuzi. Lakini hiyo ndio injili ambayo tulienda tukawafikia wasiofikiwa na wakaokoka. Na wale Wamasai wamekuwa kulikuwa hakuna shule, hakuna chochote cha kusoma wala nini. Lakini sasa hivi wana kila kitu kule. Walitoa maeneo yao. Kanisa tulianza kujenga kanisa, sio tunajenga na matofali. Kanisa ni ile tulianza kutoa manyasi, kutoa kukatakata miti, tukasogeza sogeza, tukachukua hiyo miti tukaikata ndio tukazungushia. Ushaona kama mimi nimepanda shamba langu la mboga alafu sitaki kuku waje wakale. Hiyo ndio kanisa na hiyo ndio ilikuwa ukuta wetu, na tukakalia mawe, lakini tukafundisha. Tukaifanya kazi ya Mungu na wanaendelea. So nikisimama mbele nafundisha watumishi waende, ilibidi Mungu anipeleke kwanza, anipitishe katika maeneo kama haya. Kwa hiyo bado umenikumbusha mbali sana katika mambo mengi ambayo nilikuwa nimeshawasahau, leo umenikumbusha. Injili ina kazi na inahitaji kujitoa, inahitaji moyo. Pasipo moyo wako hauwezi kuhubiri injili, utakimbia kama alivyosema Edward. Maana kunafika mahali utakuta vitu ambavyo mtaanza kwa hiyo anasema sijui ya kunywa maziwa unapakua nzi kwanza. Mwana tulikunywa. Ilikuwa unaletewa glasi ya maziwa hivi kikombe. Huoni maziwa, unaona nzi wamefunika hapo juu. Kwa hiyo kwanza uanze kuwapakua wao watoe ndio unywe maziwa. Na mmekaa mnakaa nao wote, utamwaga. Unakunywa. Nyama imechomwa, imewekwa mvunguni kwenye ndoo mwezi mzima. Sio kwamba ndio free hiyo. Yaani mwezi asubuhi ndio naletewa maziwa ya sampuli hiyo, alafu inavutwa tu ndoo huko mvunguni. Chwa, unatolewa nyama imeshikwa na mkono unapewa. Mbi, baridi, hakuna cha kusema unapata moto. Ukiishika tu nzi wanakuja. Maana hiyo harufu. Lakini tulikula. Lakini ili tuweze kuwapata. Amen. Paulo akasema nilipokuwa kwa wakina nani nilijifanya kama wao. Na sisi tukawa kama Wamasai, lakini tuliwapata Wamasai na wakaokoka wakamjua Mungu wa kweli. Amen. Na wewe basi sasa unayeandaliwa ujue kabisa kwamba hayo yanakusubiri huko field. Amen. Hizi injili za huko, hizi za huko. Hizi hapa kwa wanawasani. Hao achaneni nao, washasikia kila siku wanasikia. Akiwa chumbani kwake kwenye redio anasikia injili. Lakini kuna mtu hana redio, hana simu ya kusema kwamba anaweza akaanza kusikiliza injili. Kwa hiyo haelewi chochote. Anamhitaji mtu amfuate. Kwa hiyo hao ndio tunaowataka waweze kumjua Mungu. Amen. Na bila sisi kuwafuata hawawezi kufikiwa na hawawezi kumjua Mungu.
Huku mkienda wanawasanifu na kuwahoji maswali, huko hautapata mtu wa kuhoji maswali, maana wanaona Mungu ameshuka kwao. Kwa hiyo wanakupokea vizuri na kumheshimu Mungu uliyempeleka. Amen. Basi tunamshukuru Mungu, nisipoteze muda, lakini nilikuwa sina budi kuyasema haya kwa sababu Edward amegusa mahali pa msingi sana katika Injili. Kila mtu anasema ni mtumishi, kila mtu ni mtumishi, anataka kuhubiri Injili. Wewe na utaongoza ile jahazi za kuwapeleka watu huko kusikofikiwa. Alafu yule asiyetaka kwenda basi atakwambia anaenda kuhubiri wapi? Maana huku mjini watu wamejaa. Huku wamejaa, na Abunuwasi hataki nyumba ya juu tena zaidi. Sasa anakusema bomoa nyumba yako. Hataki nyumba ya juu, ila kuna sehemu ambazo watu hawajafikiwa, wanahitaji kufikiwa ili waweze kumjua Mungu. Amen. Na hakuna mtu mwingine wa kuwaendea isipokuwa sisi. Amen. Basi jana juzi tangu tumeanza somo letu, kama mnakumbuka, kabla tujaanza kuongea yale mambo saba ya vitu ambavyo shetani anaviachilia ndani yetu, maanake tunahitimisha sasa. Tuliona kwamba Bwana Yesu alitoa mifano, na mfano wa kwanza aliotoa ni mfano wa mpanzi ambaye alienda akapanda mbegu zake, nyingine zikaangukia kwenye njia, nyingine zikaangukia kwenye mwamba, nyingine zikaangukia kwenye udongo mzuri, na nyingine zikaangukia kwenye miba. Lakini tukasema pia zile zilizoangukia kwenye udongo mzuri, pia kuangukia kwenye udongo mzuri sio issue. Kuangukia kwenye udongo mzuri inategemea ni nini kilizaliwa kutoka kwenye udongo mzuri, kwa sababu katika udongo huo mzuri tulikuja kumalizia na kuona kwamba Yesu ama Biblia ilisema katika Isaya sura ile ya 5 mstari ule wa 7 ya kwamba mimi nilipanda, nilitengeneza shamba langu, kitalu changu, nikaweka na uzio, nikajenga na ukuta, nikapanda zabibu zangu nzuri, nikaziwekea ulinzi ili ziweze kuliwa, lakini mbona nimekuja nikakuta kuna zabibu mwitu? Tukasema kwamba adui alikuwa na kazi ya kufanya hiyo. Ndipo tulipokuja katika kipengele cha pili tukakuta kwamba alipanda magugu. Kwa hiyo alipopanda magugu, magugu yalikuwa yanafanana na ngano, na magugu hayo ndiyo ambayo yaliyotufikisha mahali pa kuanza kuyatazama yale ya kiburi na haya mengine ambayo tumeyamaliza leo asubuhi. Tulikuwa kwenye hicho kipengele cha magugu. Tukasema kwamba magugu yakipandwa ndipo husababisha ujinga, ujinga unasababisha ulegevu, ulegevu unanifanya mimi nishindwe kutimiza kusudi. Katika ulegevu huo sasa ndio vitu vitakavyokuwa vinanifanya mimi niwe mlegevu. Ndio tumeviona vitu vinapandwa ndani yangu, tumeona hayo ambayo tumetoka kuangalia. Vitakapokuwa ndani yangu nitapunguza kasi upande wa Mungu, nitakuwa sina nguvu tena kwa upande wa Mungu, nitasinzia na kulala kwenye upande wa vitu vya Mungu, lakini nitakuwa hai katika upande huu mwingine. Kwa hiyo tumeona hivyo vitu ambavyo shetani amevipanda ndani ya mtu. Mfano wa tatu ambaye Yesu Kristo aliutoa, alitoa mfano na andiko tulikuwa tunatembea nalo ni Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13 tunaona mstari sasa tutakwenda kusoma ni wa 31. Huu ni mfano wa tatu ambaye Yesu Kristo aliutoa baada ya mifano hiyo miwili. Mfano wa tatu ndio huu, anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda kwenye shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni na nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Kwa hiyo sasa tunaona hii mbegu ni mbegu ndogo ambayo inafanana na punje ya haradali, lakini mbegu hii ni mbegu ambayo ina mazao makubwa, inazaa sana na inazaa kitu ama inazaa miti, inazaa eneo ambalo watu hata wale ndege wa angani wanakuja wanakaa pale, Wanajihifadhi katika eneo hilo kwa sababu mti wake unakuwa mkubwa. Sasa mbegu hii ambayo ni haradali inafanana na haradali, yani kwa udogo wake, ni mbegu ambayo ikipandwa ama inaposhikwa kutaka kupandwa inaonekana ni ndogo sana, lakini inanihitaji mimi ndio niweze kuisababisha mbegu hiyo iweze kukua. Na kile kinachohitajika kwangu mimi ni imani, kuamini, imani na kuamini. Kwa maana mbegu hii ndogo ambayo inafanana na haradali si mbegu nyingine isipokuwa ni neno la Mungu. Neno la Mungu linapopandwa ndani ya mtu linaonekana kwamba halina uwezo wa kufanya kitu, na ndiyo maana limefika mahali pa kudharauliwa. Ndiyo maana limefika mahali watu wakaona neno halina uwezo, neno tu lifanye kazi, haliwezi kufanya kazi. Wacha tuchukue hii ndio tuiweke kama mbadala, isupport, iweze kusukuma hilo neno. Kwa hiyo nikitumia neno na nikaweka na hii, basi kitu kitafanyika. Lakini neno ni mbegu ndogo sana, ni kitu kidogo sana kwa kuonekana kwamba kina uwezo kweli wa kuweza kuzalisha kitu kikubwa. Lakini nikiamini neno, nikiliruhusu na nikaliamini, asubuhi Bwana amesema na tukasema, nisipoweza kuliishi neno leo, kesho siwezi kuliishi. Na kama neno halina uwezo wa kunibadilisha leo, maisha yangu yako hatarini kesho. Na kama neno halina uwezo wa kunifungua leo, ina maana kwamba mimi ni mtumwa wa jela ya shetani ya kesho. Yaani kesho mimi nitakuwa mtumwa. Kwa hiyo maana ni kwamba kama lile neno ambalo ni la Kristo halina uwezo wa kufanya chochote kwangu, ina maana kwamba ni mbegu ambayo haina uwezo wa kuzaa. Lakini nani anayesababisha mbegu hiyo ikue? Nani anayesababisha mbegu hiyo iote na kuweza kufikia kwenye hatua ya kuweza kuzalisha ama kuonyesha mazao hata watu waweze kufaidika? Hapa amesema habari ya nyuni wanakuja hapo kwenye shamba hilo, kwenye mti huo, hata waweze kukaa kwenye matawi. Yaani inafika mahali wewe unafanyika kuwa baraka kwa watu wengine. Unafika mahali wewe unafanyika kuwa msaada kwa watu wengine. Wewe unafanyika kuwa mzazi kwa watu wengine. Uzao utatokana na wewe. Kwa maana yake kwamba hawa wasingepata majani, hawa ndege hawa wanaoitwa nyuni, mimi sijui ni ndege gani, lakini wasingepata nafasi, wasingepata tawi la kulisimamia kama mbegu hiyo isingekuwa imeota. Kwa hiyo ili basi waweze kupatikana watu ama ipatikane uzao kwa ajili ya familia ya Mungu, lazima kuwepo na mtu ambaye ataliruhusu neno la Mungu liweze kukaa ndani yake, liweze kukaa katika uhai wake na lizae uzima ndani yake. Ule uzima utakaokuwa umezaliwa ndani yake, hakuna mtu atajua kwamba kuna kitu kikubwa kimezaliwa ndani ya mtu huyu, lakini matokeo yake baadaye ndio yanayokuja kuonekana, kwa sababu mbegu ile itakavyokuwa imeota, na mimi ndo naisababisha sasa iweze kuota, kwa sababu nitaipalilia, nitaitengenezea mazingira mazuri, nitaimwagilia maji na hiki na kile na kile. Na kwa jinsi hiyo ina maana kwamba mbegu hiyo nitakuwa naifanya iweze kuchanua katika kukua kwake, na inapata afya, inakuwa na ubora katika kuchanua kwake. Sasa ni kwa ubora huo ndio ambao utakaoweza kusababisha watu waweze kuona. Ndege wasingeona huo mti kama mbegu ile isingepandwa na ikatunzwa ikakua. Kwa hiyo ikishakuwa ikafika mahali ndipo watu wanaanza kuona, kuna mti, kuna mti, kuna mti, kuna mti. Lakini kulikuwa na kazi iliyofanyika wakati mbegu ile ikiwa ndogo na haijulikani. Sasa tatizo tulilonalo sisi kanisa na watumishi wa Mungu kipindi hiki cha kuitunza mbegu hii wakati ikiwa ndogo kama punje ya haradali, hapo ndipo mahali ambapo tunakwamaga na tunashindwa. Na tunaposhindwa kuitunza mbegu hii ili iweze kuja kuzaa na kuonekana faida kwa watu wengi, lazima kuwepo na mtu mmoja atakayeweza kuigharamia. Na watu hawako tayari kuweka gharama. Gharama hiyo watu hawaitaki, lakini lazima kuwepo na mtu atakayeweka gharama. Mti hauwezi kuzaa maembe kama hakuna mtu aliyegharamia. Kuna mtu anakuwa aligharamia, amegharamia mbolea, amegharamia kupalilia, amegharamia kutunza, ndio mti ukaweza kuzaa nini? Yale matunda yake. Na neno la Mungu haliwezi kuzaa kitu ndani ya mtu. Kwa maana ni nini? Kwa maana ni kwamba kulipokea neno sio issue.
Hivi tunapokea neno, tumekaa siku tatu hapa, si tunakula. Hii sio issue, kupokea sio issue. Baada ya leo ndiyo kazi inaanza kwako, kwa sababu siku tatu umekaa chini, ulikuwa huna kazi. Kazi yako ilikuwa ni moja tu, kusikiliza, kufungua masikio yako ya rohoni, kufungua moyo wako, kufungua masikio yako ya mwilini, kusikiliza na kupokea. Kazi sasa, mbegu hiyo ndogo kama haradali ambayo inaonekana kama sio kitu, ni neno lilipita, wamehubiri watumishi, imeenda juzi, imeenda jana, imeenda na leo inaenda hivyo, ndio tunamaliza. Lakini ni nani aliyechukua neno hilo akalihifadhi ndani ya moyo wake? Ni nani aliyechukua neno hilo akalihifadhi na kuanza kazi kuanzia kesho, kulitunza, kulipalilia, kulimwagilia maji, kwamba sasa mimi katika kile ambacho nilichokisikia, nilichofundishwa, ndio naanza kutendea kazi hilo. Hapo hujaanza kulifanyia kazi wewe kwa maana kuliishi. Kwanza unakaa na kulitafakari lile neno, unalifanyia kazi ya kuliruhusu lianze kuotesha mizizi ndani yako. Huwezi kulifanyia kazi kwa sababu yani leo hii tukitoka hapa hakuna mtu anaweza kufanyia kazi neno ambalo amelipokea tokea juzi mpaka leo, kwa sababu halina mizizi bado. Lakini ni nini mizizi itakapokuwa imeshaota, imeshaungana, kwa maana yake ni kwamba ardhi imeshashikana na ile mbegu. Sasa kwa sababu hiyo sasa ile mbegu itaanza kunyonya sasa chakula, kula kutoka kwenye ardhi, kupata virutubisho kutoka kwenye ardhi, na itakapoendelea kupata virutubisho kutoka kwenye ardhi, ndiyo ukuaji na uzima wa ile mbegu iliyopandwa ndani ya mtu. Na kwa sababu ilikuwa inaonekana ni ndogo wakati akipokea, lakini sasa ndio itaanza kukua na kushamiri. Kwa hiyo sasa baada ya mizizi ile kushikana na ardhi ili kuweza kula na kupokea vile virutubisho, ndiposa baadaye ndio naweza kuanza kutendea kazi. Kwa nini? Kwa sababu si mimi nitafanya kutendea kazi, bali kwa sababu kuna hatua niliyoichukua kwanza baada ya kusikia neno. Ile hatua ninayoichukua baada ya kusikia neno ndiyo itakayotengeneza mazingira ya lile neno kuanza kuzaa. Neno haliwezi kuzaa, halitaweza kuzaa kama nitakuwa nimelipokea lile neno. Wengi wanafanya kwamba akishatoka hapa, ndio maana unakuta kwamba watu watakuwa kwenye semina, watu watakuwa kama sisi kwenye mkutano ama ni kwenye nini, watatoka pale kila mmoja anasema hey, hey, wape wiki moja, hakuna tena. Kwa nini hakuna? Hakukuwa na mizizi. Kuna kitu walitakiwa wafanye ambao hawakukifanya. Kwa hiyo ile mbegu ilikosa namna gani ya kuunganika sasa na ardhi, mahali itapata virutubisho vyake. Maana kipindi hicho ambacho mbegu hiyo imekuja ikapandwa ndani, yule aliyepanda mbegu hiyo hatakuwa na wewe kukufundisha tena kuhusiana na hilo. Yeye amemaliza kazi yake. Kwa hiyo sasa ni wewe na moyo wako katika usikivu ndipo utakapoweza kuanza kuretrieve, kurudisha yale ambayo uliyoyapokea. Alafu ndio sasa Roho Mtakatifu ndio atakayefanya kazi ya kuanza kukuelimisha katika yale ambayo alikufundisha kupitia watumishi wake. Akishaanza kukuelimisha pale, Roho Mtakatifu ndio anaunganisha ile mizizi sasa. Anaanza kuunganisha mbegu na ardhi, na ataunganisha mbegu na ardhi kwa sababu ukuaji wa mizizi katika mbegu ile ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa maana utendaji wake Roho Mtakatifu hautaonekana kwenye ulimwengu wa macho wa damu na nyama, kwa sababu utafanyika ndani ya mtu katika roho. Wakati yeye sasa amechukua usukani wake, hiyo ni mambo ya kule ndani, hautapiga kelele, hakuna mtu atakusikia unaomba kwa nguvu ndio wajue kabisa kwamba yule alitoka kwenye semina amebadilika, hawatakusikia sijui kufanyaje, lakini ni unganiko ama ni kazi inayofanyika ndani kwa ndani. Lakini hii nafasi hiyo lazima kila mtu, hata sisi tulioko ndani ya semina, lazima ninapotoka hapa nikapite katika kipengele hicho. Kinyume na hapo mtazamo tena, nitatoka na ule moto wa semina, wa maelezo, wa mafundisho, lakini hakutakuwa na uwezo wa kuweza kutunza ile mbegu, kwa sababu ardhi na mbegu havijaungana, na kwa sababu havijaungana itakufa ile mbegu. Baada ya muda utashangaa, atajikakamua, atajikakamua, ataenda, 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 hata kuwa mwisho utaanza kuona tu pole, wala utaelewa inaishaje.
Pole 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 pole, kanga, hamna tena mtu hapo. Imeisha. Kwa kama jinsi ambavyo utendaji wake unafanyika katika roho, ndio maana akasema Roho Mtakatifu ndio anahusika. Hakuna mtu mwanadamu awai yoyote, hata mchungaji wako hataona. Kitu ambacho atakuja kuona ni matokeo ya hayo yaliyofanyika na Roho Mtakatifu. Ndiyo sasa kwa mtumishi ambaye sasa yuko rohoni anatembea na Bwana na kuwaona watu wake, ataona, maanake ataambiwa, ataona kuna kitu cha tofauti. Kwa sababu ya nini? Tayari imeshaungana. Mimi mara nyingi huwa nakaa nikaa na mchungaji, namwambia fulani sasa hivi namuona kwenye ulimwengu wa roho, lakini fulani simuoni tena, sijui aliendaga wapi, ameshakuwa disconnected, hayupo. Fulani sasa hivi naona amerudi, yuko sasa. Lakini ukiniuliza alikuwa anafanya nini mpaka amerudi, mimi sijui. Ila nilichoonyeshwa mimi, nimeonyeshwa tayari ameshaunganishwa. Mizizi imeshaungana na ardhi, imeanza kula na kupokea. Alafu sasa baadaye ndio unaanza kuona matokeo kwa nje. Unaanza kuona huyu mtu amekuwa tofauti jamani, huyu mtu mbona alikuwa hivi sasa hivi, mbona alikuwa hivi sasa hivi. Kwa hiyo watu ndio wanaanza kuona. Lakini hichi ni kipindi ambacho hakionekani katika ulimwengu wa damu na nyama. Kama jinsi ambavyo katika kupotea katika hilo na anguko la mtu katika hilo halionekani katika ulimwengu wa damu na nyama. Utakuja tu kushangaa baada ya mwezi mmoja, wale watu uliwakalisha chini ukawafanyia semina ni wale wale, hawabadiliki, hawabadiliki, hawabadiliki. Hakuna kitu kinachoongezeka kwao kwa sababu hawajaunganishwa. Hichi ni kipindi ambacho ni very sensitive, ambacho kila mtu anatakiwa aweze kukifanyia kazi kwa sababu ndiyo ukuaji wake. Sasa hii ndiyo punje ya haradali, yani inayofanana na haradali, ni ndogo inayofanana, kwamba ni neno ambalo ukilisikia, kuna mwingine ashasahau juzi alihubiriwa nini, inakuwa kama vile imeenda. Unafahamu sehemu labda ndogo ama kiasi, lakini hicho hicho unachokifahamu kina uwezo wa kurejesha yale yote ambayo huyakumbuki ama hayapo ndani yako. Lakini kukiwa kuna kitu. Sasa hiyo mbegu, kwa sababu ule muunganiko tu utakapokuwa umeanza kupokea virutubisho, ndiyo vitu vingine vitaanza kuchanua ndani ya mtu. Kwa hiyo udongo wa mbegu hii ndio unafanya mtu aweze sasa kuchanua na kubadilika, mpaka hawa nyuni tunaoambiwa angani watakuja siku moja wakute tawi na wataweza kusimama hapo. Watu wanaozurura wasiokuwa mbele na nyuma, watu wasiokuwa na makao katika roho, watu wasiomjua Mungu katika wokovu, na hata wale ambao wanaomjua Mungu katika wokovu lakini hawajaweza kusimama. Hao ndio hawa ndege sasa watakaokuwa wanapita kwenye safari zao, wakiwa wanapita kwenye njia zao, wataona mti, wataona mti, na wakiwa wamechoka katika safari zao watapata tawi la kusimama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hilo tawi sasa ni kwa sababu kuna kitu kilifanyika wakati fulani, ndio maana utaweza kuwabeba hao watu. Na kila atakayekuja kusimama hapo, ina maana kuna mazungumzo yatakuwa yanaendelea kati yako wewe na wao, kuwapanda na kuwajaza yale yaliyoko ndani yako. Hii ni kitu ambacho hata wakati Yesu alipokuwa mahali hapa watu hawakumuelewa. Andika Yohana sura ya 6. Andika Yohana sura ya 6. Nataka nikimbie sana sasa hivi. Ni muda wangu usije ukanitupa. Yohana sura ya 6 mstari wa 47. Neno la Mungu linadharaulika, haliheshimiwi, halitambuliki. Ni kwa sababu limeonekana kwamba halina uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu ni ngumu kwa watu wengi kuweza kuelewa.